Ni Jumamosi kuu ya Aprili 15 mwaka 2017. Karibu katika kipindi cha MCL Magazetini. Leo tutachambua magazeti matatu kama ilivyo ada. Tuna gazeti la Mwananchi, Thecitizen na gazeti la Mwanaspoti. Kwa kuanza, tunaye msanifu mwandamizi wa gazeti la Mwananchi, Nuru Shija. Karibu Nuru Shija.
Asante, nashukuru sana.
Nuru, Jumamosi kuu gazeti la Mwananchi lina nini?
Leo hii tunafuatilia kitu wasomaji wetu wafuatilie kwenye gazeti la Mwananchi kwamba kitu gani kilitokea kule Kibiti, yale mauaji yalitokea namna gani yalivyotokea na mambo mengine kede wa kede. Vile vile tuna habari leo ya Ijumaa Kuu ya jana, viongozi wa dini kwenye makanisa wamezungumza mambo mbalimbali kuhusiana na nchi yetu, mfano kuwataka viongozi wawe wa kweli na waache fitina na vile vile kuwe na utawala bora.
Upande wa michezo wa gazeti la Mwananchi kuna kitu gani huko?
Upande wa michezo kuna habari kuu mbili. Wasomaji wetu watarajie kwanza ligi kuu ya Tanzania leo ni kati ya Simba na Toto Africa ya Mwanza. Kwa hiyo kuna uchambuzi kuhusiana na mechi hii ambayo itakuwa ni ngumu sana. Ni nzuri kwa Simba kama watashinda na vile vile ni nzuri kwa Toto kama watashinda. Na vile vile kuna mechi ya kimataifa kati ya Yanga na timu ya Algeria.
Asante Nuru kwa kuja studio. Karibu tena wakati mwingine.
Asante, nashukuru sana.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, kwa hivi sasa tunaye mwandishi mwandamizi wa gazeti la Thecitizen, Siriakus Buguzi. Buguzi, hem tuambie Thecitizen leo mmetokana nini?
Leo Thecitizen inakupeleka mpaka maeneo ya tukio ambalo lilitokea, watu walijitokeza na kuua polisi kule Kibiti. Kwa hiyo tunakupeleka pale ndani, pale kwenye tukio na tunaongea na wananchi na tuna explore yale mazingira ambapo polisi walifikwa na huo umauti ili kukupa undani wa tukio lenyewe. Na pia kuna mwendelezo wa ripoti ya CAG. Kama unavyojua ripoti ya CAG inakuwa imeshiba kweli kweli. Kwa hiyo tunajaribu kuimulika kwa undani zaidi. Kuna mambo ambayo yamejitokeza mle ndani. Kwa hiyo ukitaka kujua ni yepi, ukasome, msomaji anunue pale nakala yake aweze kujionea kwa undani zaidi.
Katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Thecitizen kuna nini?
Kuna nuru kwamba tunaweza tukaqualify kwenda World Cup. Sasa ukitaka kujua ni vipi, soma Thecitizen. Na pia kama unavyojua kwamba leo ndio ile mechi kati ya Yanga na Waarabu inachezwa leo. Kwa hiyo kuna masuala kadhaa pale ambayo Thecitizen imejaribu kuyaleta na msomaji anaweza akapata uchambuzi na mambo kadhaa kupitia gazeti hili.
Nashukuru sana Buguzi, karibu tena wakati mwingine.
Asante.
Mtazamaji, kwa sasa tunaye mmoja kati ya wahariri wa gazeti la michezo la Mwanaspoti, Saidi Pendeza. Saidi, hem tuambie katika soka kuna nini leo?
Stori tulizokuwa nazo, kwanza Yanga leo watacheza na MC Alger katika mechi yao ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo kuna stori nyingi nyingi kuhusiana na maandalizi ya timu, jinsi walivyopokelewa kule na walivyojiandaa na hiyo mechi. Na tuna stori pia huku nchini hapa, kuna mechi ya ligi kuu zinaendelea leo, lakini kubwa ni mechi ya Simba na Toto, kwamba Simba watamaliza ziara yao ya Mwanza, watacheza na Toto, na wanasema hii ni mechi muhimu kuliko zile ambazo watakuja kumalizia huku Dar. Kwa hiyo kuna maandalizi na Toto wamejiandaaje, kwa sababu Toto nao hiyo mechi ni muhimu kwao, wakifungwa na maana wanaelekea kwenye kushuka daraja. Kwa hiyo tunatarajia kwa mechi ngumu. Katika soka la kimataifa kuna habari ni nyingi, lakini kubwa ni kuhusu mechi ya weekend hii Jumapili kule England kuna mechi ya Manchester United na Chelsea. Ni mechi ngumu, Chelsea watahitaji kushinda mechi, Manchester pia wanahitaji kushinda mechi. Kwa hiyo habari zote kwamba nani anacheza nani hachezi utazipata katika gazeti la Mwanaspoti. Kuna mechi pia ya Italy kwenye Serie A, Inter Milan wanacheza na AC Milan, ni mechi ngumu. Kwa hiyo vitu vyote hivi vinavyohusiana na habari nyingi nyingi za kimataifa utazikuta katika gazeti la Mwanaspoti.
Mtazamaji, hayo ni machache ambayo tumekuchambulia yaliyopo katika magazeti yetu kwa siku ya leo. Tafadhali, ili kupata habari kwa kina zaidi, Tembelea meza mbalimbali upate nakala yako ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia vile vile ndani yake utapata makala nyingi zaidi zinazoeleza kwa kina zaidi. Tafadhali usiache kutembelea tovuti zetu ili upate habari mbalimbali zinazotokea siku ya leo. Asante.